Zanzibar ni visiwa vizuri kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki, na kama unavyosikia Zanzibar inapendwa sana kutokana na kuwa na hali yake tulivu, watu wake wenye amani na upendo. Vile vile Zanzibar ni kisiwa ambacho kinatoa karafuu nzuri kabisa katika dunia nzima, quality yake ni ya kipekee. Lakini Zanzibar mwishoni mwa mwaka 2020 ilipigwa na kumbo la kupoteza nembo yake. Beti la Jaibu siku ya tarehe 25 Disemba liliporomoka. Lakini kama hiyo haitoshi, mnamo tarehe 17 Februari mwaka huu 2021, Zanzibar imepoteza kiongozi maarufu kabisa katika visiwa vya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na vile vile alikuwa ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo Wazanzibari wote sasa tuko katika maombolezo ya kuomboleza msiba huu ambao rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi alitupa siku 7 za maombolezo. Naitwa Omar Hussein. Leo nimetembelewa na watu wawili, watu wenye hekima, watu wazima katika manispaa ya Leicester ambao sisi kama vijana tunawategemea wao. Kama nitawatambulisha kama walivyo katika studio zetu. Upande wangu wa kulia ninaye Bwana Said Zam na upande wangu wa kushoto ninaye Bwana Ali Omar almaaruf Ali Meja. Karibuni sana katika studio zetu.
Asante sana.
Kwa kwanza naona sote tuwe pole kwa kuondokewa na kipenzi cha watu wa Zanzibar. Sheikh Said, najua Maalim alikuwa ni mtu wako wa karibu sana na hata hapa ameshawahi kuja few times vile vile ukakutana naye.
Ishapoa sana.
Ilikuwaje au uli feel vipi ulipopata taarifa ya msiba wa Maalim Seif?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asante sana kwa suala lako, lakini kwanza kabla sijaanza kulijibu suala lako, ningekita katika kutoa maombolezi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa msiba huu mkubwa wa kitaifa, yeye na viongozi na Wazanzibari wote kwa jumla. Hali kadhalika kiongozi wa ACT Wazalendo ndugu Zittokabwe pamoja na viongozi wenzake na wanachama wote wa ACT Wazalendo kwa msiba huu mkubwa. Vile vile ningependa kutoa pole kwa mama yetu ambayo ni anti yangu Bi Awena kwa msiba huu pamoja na familia yote ya Maalim Seif na Wazanzibari wote wa Tanzania. Na pia nitakuwa mwizi wa fadhila ikiwa sito wapa pole watu wake wa Maalim wa karibu ambao ni wasaidizi wake katika kipindi chote cha uongozi ambao wako pamoja, wengine wanaweza kufika miaka 20. Kwa hivyo msiba vile vile hali kadhalika umewafika na wao. Kwa hivyo ni kuwapa pole katika kumbukumbu hili. Na sasa tukite katika swala lako. Baada tu ya kupata taarifa hii ya msiba wa Maalim anko yangu Seif Sharif Hamad, tulipata mshtuko mkubwa sana, na kama binadamu ilibidi tushukuru alhamdulillah ala kulli hali, na tukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo kutokana na kifo chake kilivyokuwa na alivyokuwa ameanza kwanza kwa kuumwa, kwa hivyo kidogo ile tension ya mshtuko ilikuwa imepungua kidogo, kwa sababu tunajua mtu anaumwa, tunaweza tukapata mambo mawili, akapona au akafariki. Kwa hivyo kidogo baada ya kupata ile taarifa ikawa kidogo tumepata mshtuko, lakini hakuwa mkubwa sana kama tungekuwa tumepata moja kwa moja. Kwa hivyo tukaendelea na kumwombea dua, na wakati huo tulikuwa tuko nyumbani. Kwa hivyo ikawa tena kila wakati masimu yanakuja, watu kutoka mbalimbali kutaka kujua, kutoa pole na hali kadhalika. Nafikiri nimeweza kulijibu swala lako.
Tunashukuru sana kwa maelezo na vile vile umefanya vizuri sana kuwakumbuka viongozi wa chama na viongozi wa serikali katika maombolezo. Sheikh Ali, nirudi kwako, labda ungetupatia history kidogo ya Maalim, uzawa wake, elimu yake na hayo yote kabla ya kufika kwenye mizani ile ya siasa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi Kama inavyojulikana kwa uzawa wake, alizaliwa mwaka 1943 na baadaye katika kuanza shule akaanza katika shule ya Mtambwe na baadaye akaja kusoma katika shule ya wanaume ya Wete ambayo ilikuwa inaitwa Wete Boys School. Baada ya kumaliza Wete Boys School ndo akaenda Lumumba au wanaita King George 6, ndo alikomaliza form 6 huko. Baadaye akarudi Pemba akafundisha baada ya mapinduzi tena katika shule ya sekondari ya Fidel Castro. Sasa mimi katika kumuona Maalim kwa macho yangu nilikuwa mdogo sana, kwa sababu ilikuwa kila Ijumaa wanapopata ile Jumamosi na Jumapili huwa njia inayokwendea Mtambwe ni sisi tulikuwa tunakaa police line Wete pale. Sasa ndio njia yao ya kuendea Mtambwe, na Jumapili wanakuwa wanarudi ndio tena na kwenda kazini. Sasa kwa muda tulikaa kule police line sisi, kwa sababu babu yangu alikuwa anafanya kazi katika serikali. Katika kipindi tena cha muda nikawa simuoni, kumbe ndio alikuwa amesha kwenda university. Baada ya kurudi university tulikuwa tumesikia kwamba amekuwa ameajiriwa Ikulu, sio kama vile ya ualimu tena, akawa ni mshauri wa rais.
Rais gani?
Rais Aboud Jumbe. Akakaa katika ushauri nafikiri kutoka 1975. Baada ya kumaliza kule, wakati huo huo alikuwa ni mkurugenzi wa jumba la kumbukumbu ya Shirazi Party ambayo ni Beit la Aibu, lilifanywa matengenezo makubwa lile jengo, ikawa limefanywa kama ni museum ya Shirazi Party. Kwa hiyo wakati huo alikuwa kule Ikulu msaidizi wa rais na mkurugenzi wa lile jengo lile. Sasa katika michakato ya kuja chama cha CCM, yeye bado yuko kule Ikulu, hajakuwa katika siasa, lakini alikuwa anafanya theory za siasa, theory ile practical hasa ilikuwa hajaanza. Kwa vile baada ya kuja kwa Chama cha Mapinduzi ilitokea big reshuffle pale ya mawaziri, na hiyo ilitokezea mpaka upande wa Tanzania bara kule. Mwalimu Nyerere alifanya big, big reshuffle kule, akabadilisha mawaziri, na ndipo pale alipopata nafasi marehemu Sokoine kuwa waziri mkuu na marehemu Rashid Kawawa akaenda katika wizara ya ulinzi na mawaziri wengine. Na Zanzibar vile vile kulikuwa na big reshuffle ambalo wazee wazee wengi walikuwa na mzee Karume, wale wengi walikuwa hawakuchaguliwa katika lile baraza la mwaka 77 baada ya kuundwa CCM. Kwa hivyo mmoja katika alioingia katika vijana ni Maalim Seif ambaye yeye alichukua nafasi ya waziri wa elimu, ambayo nafasi hiyo ilikuwa wakati huo anaitumikia Mheshimiwa Tawakal Khamis, na mawaziri wengine wengi wapya waliingia, kina Maalim Sudi Yusuf Mgeni, wengi wengi. Sasa pale baada ya kuja Chama cha Mapinduzi, ina maana ikawa kuna uchaguzi mkuu wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi. Kwa vile sasa pale ndipo Maalim kutokana tayari ameshakuwa waziri akagombea katika mkoa wa Kaskazini, kwa sababu ilikuwa katika ile katiba ya CCM kwamba kila mkoa wa Zanzibar inatoa wajumbe wanne na kila mikoa ya bara ile ambayo ni 20 inatoa mjumbe mmoja. Kwa hiyo Maalim Seif kwa bahati tayari ameshajulikana, ikawa yeye katika zile top 4 zile anakuwa katika kila wane yeye tu alikuwa anapata nafasi ya kwanza, kwa sababu kama mfano wajumbe walikuwa 500. Kwa hiyo wale 500 wale wote wanapiga kura kwa mkoa wa Kaskazini, na kule mkoa wa Kaskazini walikuwa wanapeleka majina 8. Kwa hiyo Maalim katika zile kura nyingi alikuwa anapata yeye. Kwa hiyo akawa yeye anapata kura nyingi karibu chaguzi zote isipokuwa chaguzi ya mwisho hiyo ambayo baadaye tena ikatokea yaliyotokea. Kwa vile Maalim baada ya kuingia katika halmashauri kuu ya CCM, na hapo hapo marehemu Mwalimu Nyerere akaitumia nafasi. Kwa hivyo katika uchaguzi wa kamati kuu yeye akawa ni miongoni mwa walioingia katika kamati kuu ya kwanza kabisa.
Hiyo kamati kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Kamati kuu ya CCM
ya chama, sawa.
ya kwanza kabisa ndio hiyo ambayo Maalim Seif ndio alianza. Ndio maana pale wanasema toka 77 mpaka 87 alikuwa kwenye kamati kuu. Sasa kule katika kamati kuu kule kukawa kuna idara. Kwa hivyo kutokana na umahiri wake Mwalimu Nyerere akamchagua kuwa mkuu wa idara ya uchumi. Hapo ndipo alipoanza kuonekana kisiasa.
Kisiasa. Sawa, tuishie hapo. Sheikh Saidi, historia imejitosheleza nafikiri, sifikiri labda au kuna chochote cha kuongezea kabla kuingia kwenye kisiasa.
Na sasa kaenda juu ya mstari.
Kaenda juu ya mstari. Sawa, sasa kama tunavyojua wakati ule Tanzania ilikuwa ni nchi ya chama kimoja na Maalim kaanzia katika chama tawala ambacho ndo mpaka sasa hivi kinatawala cha CCM.
Sasa.
Na Sheikh Ali hapa akatupa historia mpaka tayari sasa keshawiva kisiasa, ndo kishachaguliwa kwenye kamati kuu ya chama. Kwa hiyo sasa labda kilitokea nini baada ya hapo mpaka Maalim akatoka au akatolewa kwenye chama tawala?
Naam, swala zuri kwa sababu tujikite katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ilikuwa kipindi hicho.
Ndio.
Maalim na wenzake ilitokea fitina ndani ya chama. Wakamfitini Maalim na wenzake kwamba walikuwa wanakwenda kinyume na chama
Kinyume na chama wapi? Tanzania au upande wa Zanzibar kwa sababu?
upande wa Zanzibar, upande wa Zanzibar.
Okay.
Lakini katika kumbukumbu hizo paliundwa kamati ili kwenda kuangalia kama kweli kuna tuhuma yoyote, lakini kamati ile ikapeleka ripoti kwamba hakukuwa na hujuma yoyote katika hawa viongozi ambao walikuwa kwa wakati ule. Kwa hivyo still ikawa kuna vuguvugu, watu wakaona yule kijana kwamba ana yuko mstari wa mbele. Kwa hivyo katika fitna zile, mwisho wa habari wakafukuzwa chama. Na kufukuzwa chama, Mwalimu aliwaambia kwamba mnafanya huyo hujuma ndani ya chama, kwa hivyo bora mkafanya hujuma nje ya chama. Wakatolewa chama. Ilikuwa mwaka gani ule?
88.
88 kama hivi sikosei. Wakafukuzwa chama baadhi ya viongozi wengine, halafu tena ndo ikawa wako nje ya chama. Nafikiri tutatosheka hapo
Kwa sababu sawa sawa wakati ule ndo bado hata mambo ya vyama vingi nafikiri alikuwa hajaanza. Kwa hiyo wakati huo Maalim yeye alikuwa yupo nje, lakini anaendeleza harakati zake za kisiasa, ama au alikuwa akaamua tu kukaa nje ana chill.
bado. Yes. Baada ya kufukuzwa chama wakawa yeye make baada ya kufukuzwa chama hakukaa muda mwingi akafungwa jela.
Okay.
Yeah, baada ya kukaa alifungwa jela, alikaa more than
Kwa tuhuma za hiyo hiyo ya kuwa labda alipata fitna watu wakamsingizia.
alifata fitna kwa sababu kwanza kabla ya kufukuzwa chama alikuwa ni waziri kiongozi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio.
Kwa hivyo zile fitina zilivyokuwa kubwa zimeingia, ikabidi ya kufukuzwa chama. Halafu baadaye kufukuzwa chama akatafutiwa hujuma, alikwenda Pemba.
Ndio.
Kwa hivyo kwenda Pemba kila mtu anabidi anakwenda kumpa pole au
Kumpa pole, ndio. Ni kumpa pole kwa sababu ya matatizo aliyopata.
matatizo yake. Kwa hivyo akaundiwa hujuma kwamba amefanya mkutano kinyume na utaratibu.
Okay.
Kwa hivyo wakamweka ndani. Kumweka ndani akawa anataka kuomba dhamana, ambalo kosa lenyewe lilikuwa sio la kumweka ndani, ambalo linapatikana dhamana, lakini hakupata dhamana. Halafu baadaye wakamgeuzia kibao, wakamwambia kwamba amefanya hujuma nyingine ili isiweze kupata dhamana.
Ndio.
Kwa hivyo akakaa ndani katika kipindi chote cha ndani mpaka baadaye mawakili wake wakajitayarisha kwa kata appeal katika mahakama ya rufaa, akapata dhamana kuwekwa nje. Kwa hivyo baada ya kukaa nje akawa anaendelea na utaratibu wake wa kufanya siasa nje
Chama cha CCM.
ya chama cha siasa, wakati huu ambao ilikuwa ni sheria hairuhusu, ni chama kimoja tu.
Ndio.
Kwa hivyo wao kawa still anaendelea na mambo yake ya kufanya siasa ambayo nje ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Sheikh Ali, labda utuambie katika kipindi cha umakamu, no, waziri kiongozi, kwa sababu sasa hivi tuna makamu, wakati ule kwa labda ulikuwa unamuonaje waziri kiongozi wa wakati ule Bwana Seif Sharif Hamad? Nafikiri alikuwa katika serikali ya Aboud Jumbe wakati ule.
Rais no, Ali Hassan Mwinyi.
Oh, alikuwa katika Ali Hassan Mwinyi. Okay. Labda unauonaje uongozi wake wakati ule na pirika zake, kwa sababu ukitizama ni kipindi hicho hicho ambacho baadaye chama kilimfukuza.
Swala lako uzuri sana na litafafanua zaidi la ulilomuuliza Mheshimiwa Saidi hapa. Kwa kweli utendaji wake ulikuwa ni utendaji wa hali ya juu ambao utendaji umetukuka na ulikaribiana au ulikuwa sawa sawa nafikiri na utendaji wa hayati Edward Moringe Sokoine. Kwa ile kasi aliyokuja nayo Zanzibar, kwa sababu yeye tayari alikuwa ameshafanya kazi muda kama miaka 3 upande wa Tanzania huku Dodoma. Kwa hiyo kasi waliokuja nayo wengi hawakuridhika nayo huku Zanzibar, kama mambo ya ubadhirifu, uzembe, wizi na kadhalika. Kwa vile swala kubwa katika mambo ya ubadhirifu ulikuwa ni mradi wa Makurunge
Bagamoyo.
Bagamoyo. Kwa hivyo waliadhimia watakaporudi, maanake ilikuwa ni karibu tena kwa baraza la wawakilishi kuvunjwa na bunge kuvunjwa. Kwa hiyo waliadhimia wale wanaoitwa hawa ambao walifukuzwa pamoja, wanaitwa ni vijana, walikuwa walikusudia wakirudi sasa watakuja kuyashughulikia yale masuala yale.
Si ndio walikuwa wanaitwa frontliners?
Frontline na Rebelati,
Sasa kwa bahati Mheshimiwa Mzee Mwinyi akachukua nafasi ya urais. Sasa kivumbi kikaja kuwa nani atakuja kuwa Zanzibar, ndio ilikuwa kazi. Wakati mwanzo wanatoka huku, nani atakuwa rais wa Tanzania?
Ndio.
Kwa sababu wanajua Mzee Mwinyi bado hajaanza kipindi chake, ndio kile kipindi kamalizia tu muda wa Mzee Jumbe.
Aboud Jumbe ndio
Kwa hivyo wao wana hakika kwamba Mzee Mwinyi atarudi Zanzibar na Maalim Seif waziri kiongozi na ile timu ile ambayo frontliners watakuja kusimamia ile mikakati ya kuondosha wizi, uzembe, ubadhirifu.
kuwa rais wa Zanzibar.
Kwa hivyo katika ile mikakati yake ambayo anaiendeleza ya kujenga nchi na kujenga zile taasisi, wengine wengi hasa wale wahafidhina hawakuridhika. Kwa walitaka yale yale tu mambo. Na mambo hayo hakupata yeye tu. Hata Brigedia Marwa katika jeshi alipata matatizo sana, kwa sababu yule ambaye alimzoea Brigedia Yusuf Himidi alipelekwa Tabora. Kwa hiyo na yule Brigedia Marwa aliletwa Zanzibar. Kwa hivyo wale vingunge wa jeshi, unaona, waliona huyu mtu atatupa tabu. Kwa hivyo yule alipolalamika kule kwa Mzee Nyerere, ikabidi wale maimbimu wote Mzee Nyerere akawahamisha, akawapeleka bara. Pale akambakisha Hamis Hamedi basi. Na Ramadhan Haji Faki ikabidi akapelekwa wizarani, akawa waziri wa ofisi ya rais wa Zanzibar. Kwa vile upande huu katika jeshi walimaliza, lakini hata upande wa SMZ waliporudi ndio wamerudi Mwalimu Idrisa. Kwa hiyo ndio zilipoanza hizo choko choko sasa. Zilipoanza choko choko
Kwa hiyo chokochoko zimeanza wakati tayari Maalim Seif Sharif Hamad ni Chief Minister wa serikali ya Mapinduzi
Chief Minister.
Ni chief minister.
Zanzibar. Wakati huo rais alikuwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
Pale hawakufanya pale kwa sababu walikuwa hawawezi. Lakini sasa alipokuja Mwalimu Idrisa ndipo sasa walipoanza na kushindwa kwake Maalim Seif.
Ndio.
Mpaka Mwalimu Nyerere alipita wakati wa kampeni, anasema walipishana kwa kura 3. Yeye na Mwalimu Idrisa. Na sababu wale waliotoka Zanzibar, wale wahafidhina walifanya kampeni kubwa sana kule bara kwamba wasimpigie kura Maalim Seif. Na wakati huo nakumbuka mimi nilikuwa niko kule na mpaka ule mkutano sikuwa kama ni nini, lakini nilikuwa nafanya kazi ya udereva tours katika wizara ya nchi za nje, nimekodishwa. Kuna ofisa mmoja ambaye nilikuwa namuendesha, alikuwa na cheo cha minister counselor kule Foreign Affairs, ni katika hao watumishi wa juu wa mambo ya ndani, wa mambo ya nje. Kanambia, Bwana Omari, huyu Seif ni mtu Mchapa kazi sana, ni mchapa kazi sana na analingana na Sokoine. Kwa nini wale wanafanya hawataki yeye akawa rais? Anaambia, lakini mimi sikujibu chochote kwa sababu najua labda ananitafuta, unajua mambo yake ya askari.
Mm.
Basi sasa kurudi, ndipo wakawa wanamtia ushawishi sasa Maalim Idrisa. Kwa hivyo ndipo alipofanyiwa zile mbinu, akaambiwa anataka kuigawa Unguja na Pemba. Sasa hiyo ndio ilikuwa baada ya kutolewa kwenye uwaziri kiongozi.
Mm.
Na katika mtu ambaye alikuwa anamsapoti sana Maalim Seif alikuwa ni marehemu Saidi Idi Bavuai. Lakini bahati Saidi Bavuai akaondoka. Na katika mtu ambaye alikuwa akamkamata mkono sana Maalim Seif ni marehemu Sheikh Thabit Kombo. Na katika hiyo kesi ambayo ulikuwa umemuuliza Sheikh Saidi aliotiwa ndani kama hivyo, wakafanya upekuzi katika nyumba yake Mtoni, wakakuta dokumenti. Sasa inasemekana zile dokumenti alipewa na marehemu Sheikh Thabit Kombo, lakini wao wakasema kwamba zimeibiwa Ikulu. Nafikiri hiyo ndio sababu kubwa ambayo ndio ilibidi asiweze kutoka ndani.
Okay. Menasha, tuachie hapo. Tutoke hapo sasa tujikite kwenye vyama. Kwa tafiti zangu nilizofanya kulikuwa kuna chama kinaitwa Kama Huru kabla ya kuzaliwa kwa CUF. Sasa katokaje kwenye Kama Huru akaingia kwenye CUF? Maana tunajua CCM, siulize kwa nini, kwa sababu tu kesi za kubambikiwa na nini akafukuzwa. Lakini Kama Huru ni chama cha nani, kilianzishwa wapi na nani alikuwa mlezi wa chama hicho? Kwa sababu sisi vijana hatukijui. Sisi tunamjua Maalim kwenye CUF tu na ndo kamalizia kwenye ACT Wazalendo.
Kwa kweli hii Kama Huru sio chama.
Okay.
Hii ni kamati tu ya vuguvugu, kwa sababu wakati ule ilikuwa bado hakujaanzishwa mfumo wa vyama vingi.
Alikuwa anaita kamati ya mageuzi.
Kamati ya mageuzi.
Na yeye Maalim alikuwa yuko ndani vile vile.
Maalim alikuwa ndani. Kwa hivyo ikawa wale wote viongozi ambao wamo katika vuguvugu la kisiasa ndo wamo katika kamati ile, mpaka baadaye ilipokuja 92 kuundwa mfumo wa vyama vingi, ndo automatically watu wakaunda chama cha CUF.
Okay, chama cha CUF kimezaliwa wapi?
Dar es Salaam.
Yaani, kwa sababu kuna watu wanaamini CUF ni chama ambacho chimbuko lake liko Zanzibar, na sasa hivi unaniambia kimezaliwa Dar es Salaam. Kwa maana hiyo Maalim alikuwa Dar es Salaam kukianzisha chama, au Maalim katoka na chama Zanzibar kuna na chama chingine Dar es Salaam, wameunganisha wakakipata chama cha CUF, ama ilikuwaje?
Chama cha CUF ilikuwa ni muungano wa, kwa sababu kulikuwa baada ya Kama Huru kikawekwa chama kinaitwa ZUF.
Sasa.
Sasa ZUF kutokana na sheria za nchi lazima vyama viwe vya kitaifa,
Sasa.
Tanganyika mpaka Zanzibar. Kwa hivyo ZUF ikaungana na chama cha Mheshimiwa marehemu Mapalala, kilikuwa kikiitwa Movement something kama hivi. Kwa hivyo kikaundwa kile, ndo kikapatikana kile CUF between ZUF na chama cha Mapalala, kikawa join pamoja, kikawa ndo CUF.
Ndio.
Hapo tena ndo tukawa na chama cha CUF na mwenyekiti wake akawa marehemu Mapalala, na Maalim Seif alikuwa makamu mwenyekiti na marehemu Mloo akawa
Makamu
Katibu
katibu mkuu.
katibu mkuu wa chama
wa chama.
Swala hili ambalo alijibu Sheikh Saidi la nilifafanue.
Mm.
Unajua ilipokuja ile sheria ya vyama vingi, ilikuwa vyama lazima viwe vya muungano. Huwezi kusajili chama cha Zanzibar na chama cha Tanzania bara.
Tanganyika.
Kwa vile katika vile vile usajili walitakiwa huku Zanzibar nafikiri wasainishe watu katika mikoa sijui kama ni miwili mitatu, na kule Tanzania bara vile vile wasainishe katika mikoa, yani upite mikoa 10 nafikiri.
Mm.
Sasa wakisha maliza utaratibu huo, sasa ndio wanakwenda kwa msajili
Kusajili chama.
kusajili chama. Sasa msajili katika akawa anatoa muda miezi 6 pale unapopata usajili wa muda.
Mm.
Ndio
Alafu tena mnakwenda tena mnapata usajili wa kudumu.
wa kudumu.
Nafikiri Hii ndio ilikuwa taratibu hizo, ndio mpaka hata sasa hivi hawa waliofungua hao kina Mheshimiwa Ahmad Rashid chama chake, au alipofungua Zitto chama alibidi apate utaratibu ule ule, aje Pemba, Unguja na huku apite kwenye mikoa 10
Sawa, unajua chama cha CUF, nitakizungumzia chama cha CUF kwa sababu mimi kumjua kwangu Maalim Seif ni katika chama cha CUF na uimara wake alokuwa nao wakati ule. Tukitizama ni chama ambacho ni chama pekee kilichokuwa kikileta upinzani kwa Zanzibar katika chaguzi zote.
Kwa Tanzania.
Tunaanzia Zanzibar kwa sababu sisi tunazungumzia kwa chaguzi zote kuu za urais, kwa sababu Tanzania viongozi wa kule tunajua, kwa sababu baadaye ilipanda CUF ikawa imezidi namba. Kutizama kule kwa kuna NCCR Mageuzi, kuna na vingine na vingine, mwisho tumekuja ACT.
Chadema.
Kwa hiyo kwa Zanzibar sasa ilikuwaje kuwaje? Maanake ukitizama CUF bila Maalim tulikuwa tunahisi haipo, lakini all of a sudden yakatokea alotokea kati ya viongozi wa chama cha CUF wenyewe. Kwa mmoja kwanza alijiuzuru, alafu akarudi, alafu tena baadaye Maalim naye akaamua kukitoa chama. Labda unahisi ilikuwa sahihi kwa Maalim kufanya vile kwa sababu yeye ndo alikifanya kile chama kiwe strong na kile chama kisimame kuliko hivi sasa hivi kilivyo?
Kwa hakika ilikuwa ni uamuzi sahihi kabisa kukiwacha chama cha CUF ambacho chama yeye mwenyewe ndio aliokianzisha na kuingia na katika chama cha ACT Wazalendo. Turudi nyuma kidogo, palikuwa pana mgogoro ambapo tunasema mpasuko, na mpasuko huo unatokana na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha CUF wakati huo Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kujiuzulu uwenyekiti na kukaa nje ya chama zaidi ya miezi 10. Baadaye ghafla akatokezea tena kurudi kusema mimi naondoa, natengua uamuzi wangu, kwa hivyo sasa hivi nataka kuwa mwenyekiti tena.
Tengua na tengua.
Hapo ndo mgogoro wenyewe ulipoanza. Kwa hivyo kutokana na masuala kama haya yakenda na mahakama zikenda, na tunajua mahakama zilivyokuwa zinabebwa na msajili pamoja na mahakama. Kwa hivyo uamuzi ulivyotolewa ika base kwa Profesa Lipumba kwamba yeye anaweza kuwa mwenyekiti. Kwa hivyo hapo tena ndo ikabidi Maalim wenyewe wanasema akashusha tanga, akapandisha tanga,
Akashusha.
Aiwa.
wakahajiri naye. Kwa hivyo ilikuwa ni sahihi kabisa Maalim kutoka CUF kuingia katika ACT Wazalendo, kwa sababu kulikuwa ndani yake na mpasuko. Hakuweza tena kukaa pale katika chama kile cha CUF kutokana na ule mgogoro ulivyokuwa, na still Lipumba, Profesa Lipumba alikuwa anasema lazima huyu katibu mkuu, katibu alikuwa yeye ni katibu mkuu, kwamba afukuzwe chama.
Ndio.
Kwa hivyo ulikuwa ni uamuzi sahihi kabisa. Masaa tu kusema mimi natoka CUF naingia ACT, mambo yote yalibadilika dakika hiyo hiyo.
Na wewe kadi ukarejeshwa, na ukapandisha, ukashusha, ukapandisha.
Unashusha tanga, unapandisha tanga. Na sasa
Sasa Sheikh Ali, unajua leo tunataka tumzungumzie tu Maalim kisiasa, ndio tushamuona mpaka hapo kwenye CUF, na Sheikh Ali na Sheikh Said katuambia ni uamuzi ulikuwa sahihi kutoka katika CUF na kuingia katika chama cha ACT Wazalendo. Tuingie kwenye ACT Wazalendo. Hii uamuzi huu yeye kasema ni sahihi. Wewe ulikuwa unafikiria labda kulikuwa kuna, au mwenyewe kwa maoni yako unahisi kulikuwa kuna vyama ambavyo tayari vilikuwa vishakuwa vimetega kuwa tumpate Maalim Seif, hiyo labda na CCM, ACT Wazalendo, Chadema, NCCR Mageuzi, au yeye mwenyewe tu Maalim kakaa kachekecha akaona do hapa nikitizama niende sehemu fulani?
Mimi nafikiri Maalim alitaka kujenga chama, kwa sababu tuseme engelikwenda kule Chadema, Chadema tayari kule kuna wenyewe wameshajenga chama chao. Akaangalia vile vile yule kiongozi wa chama cha ACT, kwamba kiongozi wa ACT Mheshimiwa Zitto Kabwe msimamo wake umefanana sana na msimamo wao walipokuwa kule CUF, na hakuwa moga, na utamuona katika bunge katika kuikosoa serikali hakuwa moga, na ni peke yake alikuwa mbunge, lakini alikuwa anashindana na wale wabunge wa chama tawala
CUF.
Nguvu zake zote. Kwa vile naona akafikiria kwanza swala hilo, halafu nafikiri walikuwa pamoja katika, walikuwa wamejipanga wale hawa, ikitokezea hivi tutafanya nini. Kwa hivyo walikuwa tayari wameshafanya mazungumzo, bwana, ikitokezea hivi, na bila shaka yule akaona hapa mimi nikipata kundi hili chama changu kitakuja juu.
Na inaonekana labda na nafasi ya uwenyekiti kwa tayari washamtengea. Kwa sababu ukitizama ni sasa kwa bwana
Kwa sababu namba moja kadi
kampeni ya chini kwa chini bwana, unakwenda bwana Maalim, huku sisi tuna nafasi, ukija huku sisi tunakupa, labda akafanya evama.
inawezekana kwa sababu walikuwa na kadi moja hawajaitoa wale.
Okay.
Unaona, yeye kuna na mashaallah, Mheshimiwa Zitto ni mtu ambaye ana fikra za kuona mbali. Anaona mbali. Kwa hivyo kama ingelikuwa hakuangalia mbali asingeacha ile kadi ile namba moja, alijua kuna siku.
Ya unatuambia kwa Sheikh Zitto Kabwe yeye tayari alikuwa akishajua hapa mgongano huu wa Lipumba na Maalim kutakuwa kuna mchanganyiko, atakayeanguka mimi nabeba.
Kwa sababu Zitto alidumu kabla ya farakano huu.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia kwenye bunge la katiba ilikuwa tayari ACT wanaye mbunge.
Wanaye mbunge ndio.
Na kutegemea kwamba CUF itakuja kusambaratika.
Kuparaganyika.
Lakini bunge la katiba nafikiri kwa mawazo yangu ndio sababu ya kuja kusambaratika vyama viwili vile, Chadema na CUF, kwa sababu Chadema ilikuwa na mgogoro mkubwa kutokana na katibu mkuu wao. Baada ya bunge la katiba alijua yeye atakuja kugombea urais huyu Slaa. Sasa wakati walipokuja kufanya Ukawa mmoja wa katiba, wakasema tuweke mgombea urais mmoja. Sasa badala ya kutoka Chadema yule rais au kutoka CUF yule mgombea urais akatoka CCM. Unaona? Kwa hivyo katika ni Edward Lowassa.
Ambaye ni Edward Lowassa. Okay, tuache hapo turudi tena kwa Maalim. Tuache mambo yote ya siasa, Maalim alio involve na kila kitu. Nje ya siasa labda unaweza kumuelezea Maalim alikuwa ni mtu aina gani?
Maalim alikuwa ni kiongozi ambaye ile nafsi yake ilikuwa imetosheka, imekinai. Unaweza kusema kukinai. Kukinai kwa nafsi maana yake kile anachokipata kinamtosha. Unaona? Alafu alikuwa ni mwaminifu. Alafu alikuwa ni mkweli. Alafu alikuwa huwezi ukamnunua, na umaskini wake huwezi kumnunua. Alafu alikuwa ni mtu anayewapenda watu wake, na la kwanza kabisa baada ya hayo ya binafsi yake alikuwa anaipenda nchi yake. Nitakwambia kwa maneno matatu. Neno la kwanza, kupenda nchi yake. Maalim alipomaliza University of Dar es Salaam, yeye alipata marks za juu kuliko wanafunzi wote katika benchi yake. Na utawala wa chuo kikuu ukamtaka nafasi ya kusomesha. Lakini akakataa, akasema mimi narudi Zanzibar kwa watu wangu walionileta hapa. Kwa hivyo akarudi Zanzibar, na kule kulikuwa na mshahara mkubwa, nyumba, marupurupu. Narudi Zanzibar, akaanza kwenye ualimu kwa muda mfupi, baadaye ndio akapata ile nafasi ya kuwa mshauri wa rais. Katika nafasi hiyo nyingine hiyo hiyo ya kwamba Maalim kakinai, alikwenda hija wakati alipokuwa waziri kiongozi wa ile ya serikali ya awamu ya tatu. Kule alikutana na mfalme wa Brunei katika mahenga au matenti ya viongozi wa juu. Sasa alipewa zawadi ya dola milioni 3
Dola za Kimarekani.
za Kimarekani na yule mfalme. Sasa aliporudi Zanzibar, zile pesa akaziingiza katika benki ya watu wa Zanzibar.
Unaposema alipewa zawadi, ni zawadi yake binafsi au zawadi kwa ajili ya serikali?
Zawadi kama Seif Sharif Hamad.
Okay.
Lakini alipokuja kuulizwa, kwa nini wewe umepewa zawadi ukazichukua ukazipeleka kwenye akaunti ya serikali? Akasema kwa sababu mimi nilipewa hii zawadi kama waziri kiongozi, sikupewa hii zawadi kama ni Seif Sharif Hamad.
Seif Sharif Hamad.
Alafu katika suala hilo hilo la Maalim alivyo, Maalim katika maisha yake yote Ilikuwa yeye watu wa chini ndio walikuwa marafiki zake, wagonjwa, wazee, ndio ilikuwa yeye hako ndio anawatembelea sana na kuwasaidia, unaona. Na inasemekana kwamba ilifika wakati anaweza akatoa mshahara wake wote kwa ajili ya kusaidia watu.
Sawa.
Alafu katika sifa ambayo hiyo tuseme mtu hana tamaa, mahali mpaka amefariki hajamiliki nyumba, hajamiliki gari, na nafasi alizochukua kama katika CCM alikuwa na nafasi kubwa sana ya idara ya uchumi, na idara ya uchumi ilianzisha shirika la uchumi wanaita SUKITA. Yeye ndio top. Na shirika la uchumi wakati huo azma yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi kijitegemee, kisitegemee ruzuku ya serikali. Kilikuwa na mtaji mkubwa sana, na wakati huo ilikuwa Bakhresa wala Mengi wachanganye pesa zao zote, hata robo ya mtaji wa SUKITA haukufika.
Hawafiki.
Lakini mara Maalim alipoondoshwa katika nafasi ile ya kuwa mkuu wa uchumi, SUKITA ikaanguka, kwa sababu wale waliokabidhiwa walilimaliza lile shirika.
Sawa sawa.
Unaweza ukamwelezea masuala kama haya. Alafu Maalim wakati alipokuwa waziri kiongozi, yeye alikuwa ndio mkuu wa vikosi vya Zanzibar vyote, na katika vikosi vya SMZ kulikuwa na magereza ina wajenzi, kulikuwa na JKU ina wajenzi, na ardhi ya kusema nataka sehemu ya kujenga nyumba mimi ilikuwa aseme tu pale tap,
Anajengewa.
anapata ile ardhi, na wajenzi anamwambia tu huyu kamishna wa magereza, bwana, kiwanja changu hicho nataka nyumba, lakini hakuthubutu kufanya hivyo.
Kwa hiyo Maalim alikuwa ni mtu mmoja ambaye hakuwa na tamaa, mkweli na alikuwa Zanzibar kwanza.
Na mwaminifu
Sawa. Sheikh Said, labda kitu au maneno ambavyo marehemu Seif Sharif Hamad, Maalim Seif Sharif Hamad aliyasema au vitendo alivyofanya ambavyo wewe katika maisha yako utakaa mpaka kufa kwako utakuwa hutovisahau kwa ajili ya watu wa Zanzibar ni vipi?
Kwa hakika jambo ambalo kubwa Maalim alikuwa analisisitiza ni umoja, umoja, umoja. Maalim, tukumbuke mwaka 1987, wakati huo alikuwa chief minister, alifanya mkutano mkubwa sana Pemba, ambapo aliwalk kutoka airport mpaka Tibirinzi,
Umbali wa
kilomita kama nyingi tu.
nyingi kwa sio
Alifanya mkutano mkubwa sana, na katika mkutano huo alitamka rasmi kwamba mimi nitakuwa pamoja na Wazanzibari nikiwa ndani ya chama, ndani ya serikali au nje ya serikali, au nikiwa ndani ya chama au nje ya chama.
ndani ya serikali kwanza.
Kwa hivyo ahadi yake ile mpaka leo ambao tunaiona yuko katika mstari mmoja kamili ambapo wa kuwa na Wazanzibari na kuhubiri umoja, umoja, umoja. Kwa hivyo hili neno umoja mpaka sasa hivi alhamdulillah nchi yetu imesimama katika mstari ambapo wakwenda hakuna sasa hivi kipindi hichi tulicho nacho cha serikali ya umoja wa kitaifa, hakuna huyu CCM, huyu Chadema, huyu CUF, huyu ACT. Watu wote wamekuwa katika mshirikiano pamoja kuendeleza hii maendeleo katika Zanzibar. Kwa hivyo jambo hili ambapo ameliwacha Maalim ni jambo ambalo hatulisahau na tutalitilia mfano. Na ukitizama kwamba katika ripoti ambazo wanaleta sasa hivi mabalozi wanamsifu sana Maalim. Kwa hivyo kwa huu umoja ambao wameuweka katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo hatutaweza kulisahau.
Sawa, na tunakaribia mwisho wa kipindi chetu, lakini labda nina maswali kama mawili kidogo ya nyongeza. Tutizame Maalim katika kipindi cha siku, wanasema siku 100 za uongozi wake, yaani baada ya kuchaguliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais ya Zanzibar mpaka kifo kilipomfika, labda mlihisi kuna mabadiliko gani ndani ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar?
Kwa sababu Rais Hussein Mwinyi ni mtu ambaye alimwamini Maalim, na vile vile ukitazama katika age wise Hussein Mwinyi kwake kwa Maalim ni mdogo na anawezekana kawa mwalimu wake vile vile, na kwa kumwamini kwake kule inaonekana kuwa alishasoma kama hivi mlivyotueleza, wakaona huyu ni mtu wa Zanzibar kwanza. Kwa hiyo nyinyi labda mlihisi kuna mabadiliko yoyote ambayo Maalim aliyafanya katika kipindi hichi cha uongozi kuanzia alipochaguliwa kwa makamu wa kwanza wa rais mpaka kifo kilipomkuta?
Mabadiliko makubwa sana, kwa sababu ukisema mabadiliko, ukiangalia mazishi yake ndio utajua kama alileta mabadiliko, kwa sababu umauti wake umemgusa kila mtu, kila mtu. Kama kuna mtu hawakumgusa umauti wa Maalim, huyo tena Mwenyezi Mungu atajua pa kumpeleka. Na kwa sababu muda mfupi sana watu wamekinaiana, wamesafiana nia, wamekuwa kitu kimoja. Wakati Maalim alipokwenda Pemba, ndio ziara yake ndio ya mwisho nafikiri kama itakuwa ile kabla ya sherehe za Mapinduzi, akawa anapita kwenye mikoa ile, ulikuwa huoni tofauti ya watu wa CCM, watu wa ACT, na alipokuwa anapita Zanzibar, na pale tu walipojiunga baada ya kuapishwa, kulikuwa na vijana mdomo mdomo pupu pupu, akaenda akaitisha mkutano siku ya pili, akaenda kuzungumza pale Vuga. Kwa hivyo yule kijana aliyotamka maneno yale akaanza kuomba radhi mwenyewe, anatetemeka, hajui litamfika kitu gani, kwa sababu Maalim alichokifanya ni kwa ustawi wa nchi na ustawi wa wananchi, na ndio mfano maanake mkubwa. Achilia mbali yale mambo ya mwenyewe Mheshimiwa Rais ya kusimamisha, ya kutumbua, kwa nini, lakini katika ile umoja wa nchi.
Kwa hiyo unasema katika kipindi chake yeye cha umakamu wa rais aliwaunganisha Wazanzibari, na hata tulishuhudia baadhi ya video kuwa sijui kama ilikuwa ni sherehe za Mapinduzi, unakuta bendera za ACT Wazalendo na za CCM zinakwenda.
Na
Tumalizie swala la mwisho sasa Saidi kwako. Labda kwa sasa hivi ndani ya ACT Wazalendo, kwa sababu wao wamepoteza mwenyekiti wa chama na ukitizama kwa Zanzibar wamepoteza makamu wa rais, unahisi labda kuna mtu ambaye ataweza kuvaa viatu ambavyo Maalim ameviacha?
Kwa hakika sasa hivi ni kipindi kizito sana kwa ACT Wazalendo, kwa sababu kama tunavyojua katiba ya Zanzibar ibara ya 20 na kifungu cha 2 ba, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atataka aijaze nafasi ile kwa kuwaambia wana ACT Wazalendo wapeleke jina ili aweze kumtangaza. Kwa hivyo sasa hivi kuna mchakato wa chama kumtafuta huyo mtu ambaye atakwenda kukava nafasi hiyo ya makamu mwenyekiti wa rais, makamu wa
makamu wa
Makamu
kwanza wa rais.
kwanza.
wa kwanza wa rais.
Kwa hivyo hatutoweza kumtaja nani ambaye sasa hivi ataweza kukava nafasi ile, kwa sababu hatutowatendea wengine haki, kwa sababu
Unaogopa usiambiwe unampigia mtu kampeni?
itakuwa kama unampigia mtu kampeni, kwa sababu sasa hivi kuna mchakato, hatujui sasa chama kitaanza vipi, kitakuwa na watu wao, kwa sababu kila mtu ana fit, kila mtu ambao Maalim ametraining, watu wote wako mstari wa mbele katika kujaza nafasi.
Ndio.
Lakini sasa yupi atakwenda? Kwa hivyo hatujui chama sasa hivi kina mchakato gani, kama kitakuwa kuna tatu bora au nne bora, alafu tena sisi tukimtaja mmoja mimi tumeweza kumpigia kampeni. Kwa hivyo sasa hivi tunamwachia chama waendelee na mchakato wao, alafu sisi tutamsupport moja kwa moja.
Sheikh Ali, tupe neno lako la mwisho kuhusu Maalim. Tunajua ushampa sifa zote, lakini tupe neno moja la mwisho kwa ufupi kabisa, kwa sababu dakika director kule ananiambia kuwa time imeshakwisha.
Neno la mwisho kwa sasa hivi ni kumtakia heri kwanza, Mwenyezi Mungu ampumzishe
Amin.
Amin.
pema.
Amin.
Amin.
Neno la pili ni kwa mheshimiwa wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, ampe nguvu auendeleze huu mshikamano, na zawadi Au furaha ya Maalim ni kuifikisha Zanzibar pale alipotaka yeye Maalim ifike, kuwa ni Singapore, Na inawezekana.
Sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Inshallah.
Sheikh Said, wewe neno lako la mwisho.
Mimi nafikiri katika tatu bora Maalim Seif ataingia katika tatu bora, tukiacha rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume na rais wa kwanza wa Muungano Mwalimu Nyerere na Maalim Seif Sharif Hamad anaingia katika tatu bora katika uongozi waliofanya mambo mazuri katika Tanzania.
Ndio. Julius Kambarage Nyerere, naam. Sawa. Tunashukuru sana. Wapenzi watazamaji wetu, huyo alikuwa ni Bwana Said Zam na Bwana Ali Meja. Ali Meja ni al maarufu. Naitwa Omar Hussein, na hizo mlizokuwa mmezisikia ni sifa, historia, mambo ambayo Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa nayo katika wakati wa uhai wake, kuanzia elimu yake, kuanzia maisha yake binafsi, maisha nje ya siasa, maisha ndani ya siasa, maisha ndani ya chama, kutoka kama huru kuingia CUF mpaka ACT Wazalendo, nimesahau kusema CCM kwa sababu walikuwa ndani ya CCM, na vile vile uongozi kamili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa leo sina la ziada na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo. Kwaheri.